Praise the Lord, saints. Praise the Lord. Praise the Lord. For this is the day that the Lord has made.
Praise Him.
Let us rejoice. Let us be happy and be glad in it.
Mm-hmm.
God woke us up this morning. We have the activities of our limbs.
Mm-hmm.
Hallelujah. We can lift up holy hands and bless his name.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku Bwana ametupatia, tushukuru.
Yes. I thank God for today because there's so many that did not wake up this morning.
Anashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Kuna wengi hawakujaliwa kuamka siku ya leo, na tunajua wale ambao wamelala katika mauti hawezi kumsifu Bwana.
And we know the dead cannot praise God. But again, we again bless the Lord for this day.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Hallelujah. And we shall rejoice and be happy.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to start with Romans 12,
Tutaanza na kitabu cha Warumi 12.
and we're going to read verses 1 and 2, but we're also going to start with prayer.
Tutaanza kwanza na maombi.
Men should always pray and not faint.
Mm-hmm. Mm-hmm. Haleluya.
Repeat what I said in Swahili.
Anasema watu wanapaswa kuomba bila kuchoka.
Amen. Let us pray.
Tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we do thank you for life, health, and strength. God, we thank you for your love and kindness. Lord, we thank you for your tender mercies.
Yes, Jesus.
Lord, we know the steps of a good man are ordered by you. Lord, we ask that you order our steps, O God, that sin have no dominion over us.
Thank you, God. Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
We pray right now for more wisdom and more understanding of your will and your way.
Yes, Lord.
For it is your will that we would know the mysteries of the kingdom of heaven.
Yes, Jesus.
In the name of Jesus. So, Lord, use us, Lord, that you may be glorified. Use us, Lord, that somebody might, at the hand of your word, would, hallelujah, repent and be saved. In the name of Jesus. Increase our wisdom, increase our knowledge. Oh God, it's hallelujah, at the hand of your word, Lord God. Oh Lord, even from the angels of your house, oh God.
Yes, Jesus.
Oh God, that somebody will receive the Holy Ghost in the name of Jesus.
Come on, God. Yes, God. Speak, hallelujah.
Receive the, hallelujah, their ticket to glory in the name of Jesus. Do it for your name's sake, oh God, and that you may be glorified, oh God, that your people may be saved.
Yes. Yes.
In Jesus' name we pray with thanksgiving, and for Jesus' sake we say, amen.
Amen.
Reading from Romans 12:1.
Tasoma Warumi 12.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
Amen.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Amen.
Read that in Swahili, please.
Amen. Basi ndugu zangu, Warumi 12:1-2. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
I'm begging you, brother, to, hallelujah, present your body a living sacrifice unto God, living holy.
Anawasihi tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, takatifu.
Hallelujah. God says it's your reasonable service to do so and being a child of God.
Ndiyo ibada yenye maana kama watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And being not conformed to this world, because we're not children of this world.
Yaani tusifuatishe sana dunia hii. Sisi sio watoto wa dunia hii.
But the word of God said to prove what is good.
Tumezaliwa na uzao mpya. Ni kile chema, ni nini kichema cha kupendeza?
You're walking in the righteousness of God. That's a good thing.
Unapotembea katika uwema na uhaki ya Mungu, mambo ya kumpendeza Mungu yanayotunzwa na Roho Mtakatifu.
That good thing keep by the Holy Ghost. Hallelujah. To prove not only those things that are good, but those things that are acceptable to God.
Yaani sio tu yale mambo yaliyo mema, bali yale mambo yanayokubalika na Mungu.
Sin is not acceptable to God.
Dhambi tunajua haikubaliki na Mungu,
But hallelujah, but God can forgive sin.
lakini Mungu anaweza kusamehe dhambi.
And God is merciful.
Mungu ni mwenye huruma.
Hallelujah. But he said, prove the perfect will of God.
Tukihakikisha mapenzi ya Mungu ni yapi?
So somebody said, I don't have nothing to prove. He said, prove all things. Prove how Christ is in you.
Yaani mwingine anaweza kasema sina haja ya kujihakikisha, kujiaminisha kwa watu, kujionesha kwa watu wengine, kujihakikisha.
At least you be reprobate. You're doing your own thing.
Hakikisha yule Mungu aliyeko ndani yako.
You have your own thoughts.
Una mawazo yako, una jinsi yako ya kumtumikia Mungu, kupendeza Mungu.
You have your own way of serving God. Well, they said, well, how will we know the way?
Anaweza mtu akauliza tutajuaje njia?
Jesus said, I am the way,
Yesu alisasema yeye ndiyo njia, kweli na uhai.
the truth, and the life. No man goeth to the Father but by me.
Hakuna anayeenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
If you go any other way, you come as a thief or a robber.
Ukipitia njia nyingine yoyote, neno la Mungu limesema unakuja kama mwivi.
We can't go over God.
Hatuwezi kwenda juu ya Mungu, hatuwezi kupita chini yake, lazima upitie mlangoni.
We can't go under God. You must come in at the door. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Today, our lesson
Somo la leo
is, the title of it is Come to Jesus.
nasema yani tumrudie Yesu, tuje kwa Yesu.
Come to Jesus.
Tuje kwa Yesu.
And the lesson will be coming from Matthew
Na itatoka somo kitabu cha Mathayo 11
11, verses 28
28 mpaka 30.
through 30. Could you please read it in Swahili, please?
Haleluya, nitasoma katika jina la Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
The scripture read is thus, Matthew 11, 28 through 30. Come unto me, all, Jesus said, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Amina.
The Lord said, come to me.
Bwana anasema tuje kwake.
He said that all those that work hard, that labor, to labor is to work.
Yaani kumtumikia Mungu ni kutenda kazi.
It's times that we work and we're very exhausted, but the Lord said, come to me. Even in that, you come to me.
Yaani hata tuje kwa Mungu hata kama tumechoka kiasi gani.
Whether in word or deed, do it all to the glory of God.
Yote tunachofanya tufanye kwa utukufu wa Bwana.
I found my days easy when I labored. We're dealing with the word labor. When I worked, when I was working in 9 to 5 or whatever those hours was, to be able to say, thank you, Jesus. Lord, I love you.
Amina. Yaani hata tunapofanya kazi, hata wakati kabla hajastaafu anafanya kazi, alikuwa anamshukuru Mungu, Bwana anakubariki, asante.
You're a good God.
Wewe ni Mungu mwema.
Oh, I worship you.
Na kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
And even sing a song.
Hata alikuwa anamwimbia Mungu mwimbo wa kusifu mara kwa mara.
It brought where the supervisor might have been evil
Unawezekana mkuu wa kazi labda sio mtu mwema, watu wanakutendea sio haki kwenye kazi, lakini kwa ajili akili yangu ilikuwa kwa Yesu,
and people mistreated you on the job. By having my mind on Jesus and putting myself in a place of worship,
najiweka yani katika hali ya kuabudu.
my day was very easy.
Siku yangu ilikuwa nyepesi sababu hiyo.
God brought peace to the situation, and he dealt with those that should trouble me.
Mungu aliletea amani katika hali ile, na alishughulika na wale ambao wananisumbua.
He prepared a table in the midst of my enemy
Alitayarisha meza katikati ya adui kwa ajili yangu.
for me. When the enemy came one way to try to destroy me,
Wakati adui alikuja upande mmoja kumharibia,
God scattered them 7 different ways. He scattered them. He made them, hallelujah, go away in desolate.
Mungu yani aliwasambaratisha njia saba.
God will fight your battle.
Mungu atapambana na vita vyako.
But learn in all things, do it, whatever you do, do it to the glory of God.
Jifunze katika yote, chochote unachofanya, fanya katika utukufu wa Bwana.
In your labor, in your work, whatever you do, you do it all.
Chochote unachofanya, msifu Mungu.
The Bible said all to the glory of God.
Yote kwa utukufu wa Bwana.
Hallelujah. So dealing with, the Lord said, come unto me all that are labored and are heavy laden.
Haleluya.
Heavy laden is certain things that you're burdened down with.
Mizigo mizito ni yale mambo ambayo yanatutatiza, yanatupa changamoto.
It could be worrying about this disease that's in the land.
Inawezekana kuhusu ugonjwa ambao sasa hivi umeenea kila mahali, kuhusu mambo ya pesa, kipato, kuhusu wapendwa wetu, ndugu zetu, watu tunaoishi nao, rafiki, ndugu, jamaa.
It could be worrying about finances. It could be worrying about loved ones, the care of loved ones. Whatever it is that got your heart heavy,
Chochote kinachokuletea uzito moyoni,
that's making you sick with worry.
kinachofanya unakuwa na wasiwasi.
Jesus said, come to me, I'll take care of it.
Yesu amesema njoo kwangu, nitakushughulikia.
Because it's the Lord that will heal a broken heart.
Kwa sababu ni Mungu ndio anaponya moyo uliopondeka.
I know I speak life on today.
Anajua anauzungumzia uhai kwa mtu leo.
It's good to hoop and holler and jump and shout and sing songs, Lord, but I must prefer the word of God.
Yaani yeye anasema anajua kuna wengine wanafanya ibada kwa kuimba, kucheza na nini. Yeye anapenda kushiriki neno la Mungu.
I can praise God, I can shout, I can jump, shout hallelujah, but if I don't have his spirit, I don't know him.
Naweza nikaimba, nikasifu, nikamwabudu, lakini nikacheza, kama sina Roho Mtakatifu sina ushirika naye.
I have no fellowship. Romans 8:9, any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Warumi 8:9 imesema yule ambaye hana Roho wa Mungu sio wake.
Hallelujah.
Haleluya.
But Paul, the man of God said that I may know him
Mtumishi wa Mungu alisema angependa kumjua
and the power of his resurrection.
katika nguvu ya ufufuo wake.
Do you know him?
Unamjua Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu mjue vizuri.
If you don't know him, Christ, come to Jesus.
Kama humjui Yesu vizuri, njoo kwa Yesu umjue vizuri leo.
Hallelujah. He will give you rest. He will give you peace for your soul.
Atakupa pumziko, atakupa amani moyoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Just take it to Jesus.
Peleke kwa Yesu,
And he said, I will give you rest. That is God's promise.
atakupa pumziko. Hiyo ni ahadi ya Mungu.
God said, whatsoever you ask of me,
Amesema chochote kile utakachomuomba na tunafanya kwa imani na hatutikisiki,
and you do it in faith, and you do not waver. Hallelujah. He said, I will do it.
atatutendea.
It's impossible
Ni vigumu sana kwa Mungu kusema uongo.
for God to lie. For they that come to him must believe
Wale wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yupo, kwamba ni Mungu, kwamba yeye ni nani?
that he is. That he is what? That he is God.
Ni Mungu,
And that he is able to do exceedingly
na anaweza yote kutenda yote tunaweza kudhania, na yote kuzidi yote ambayo tunaweza kudhania, tunaweza kuomba au kudhania akilini mwetu, kwa maana yeye ni Mungu.
and abundantly above all we can ask or think in our mind, because he is God. Hallelujah. He is the potter and we are the clay.
Haleluya, haleluya. Yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo wa mfinyanzi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
29, he said, take my yoke upon you
Amesema tujivike nira yake,
and learn of me.
tujifunze kutoka kwake,
Take my yoke upon you and learn of me. And he said, for my yoke, my meek, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your soul.
kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nasi tutapata raha nafsini mwetu.
The Lord said, take my yoke upon you.
Na amesema tuchukue nira yetu kwake.
See, the thing, when you talk about yoke, you're talking about, hallelujah, naturally, is something that they use to harness the animals together to pull a cart
Tunajua nira ni ile kama unapofungia ng'ombe plau,
or a plow. And the yoke is a wooden cross post, a cross post or cross piece that's fastened over the neck of two animals, attached to a plow or cart that they are to be pulled.
huwa wanafungia.
That's the natural yoke.
Hiyo ni yani ile nira ya kawaida, wanafungiwa wanyama shingoni.
Sometimes they're able to harness a mule or a horse with an individual yoke to pull a cart or to pull a plow,
Saa nyingine anaweza kawa ni mnyama mmoja kuvuta ni kama mkokoteni.
or an individual ox to pull, to plow. But the spiritual yoke
Lakini nira ya kiroho
that Christ is talking about, hallelujah, is in the Hebrew definition where it means burden.
ambayo anayozungumzia hapa Bwana Yesu, Kiyahudi inamaanisha mzigo,
In the Hebrew, yoke means burden, literally.
inamaanisha mzigo kwa lugha ya Kiyahudi,
And what are you talking about? The burden of the kingdom of heaven, in which reference the burdens of the keeping of the Torah.
yaani mzigo wa kutunza amri za Mungu, sheria za Mungu, ile sheria ya Mungu ambayo ni neno la Mungu kwa sasa hivi, agano la sasa hivi la kale.
The Torah law, which is the word of God. The law of God that was given to Moses to give to his people.
Yaani zile sheria alizopewa Musa kwa watu wake, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Nyakati, Namba, Walawi,
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Namba na Mambo ya Nyakati,
The word of God.
neno la Mungu.
Hallelujah. So the Lord is saying here,
Haleluya. Bwana anasema
take my yoke upon you.
tuchukue nira yake kwetu tuivae.
When they were leading him to the cross at Calvary, they had beaten him.
Walipokuwa wanampeleka kwenye msalaba wa Kalvari, walikuwa wamesha msulubu, wamemchapa,
They literally tortured him
walikuwa wamemtesa sana,
and spat on him and beat him.
na wamemtemea mate, wamempiga,
And through the streets he carried his cross.
akabeba ule msalaba kupita mitaani.
And if you would go to, hallelujah, Luke 9:23.
Ukienda Luka 9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata.
Well, I'm sorry, wrong scripture. I want you to read John. Let me see. Thank you, Jesus.
John 6.
I want you to go to, not John 6. Let's go to, let me see, Luke 9. Praise the Lord, saints.
Thank you, Jesus.
Yes, read Luke 9:23.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Luka 9:23, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Read 24 too. That's beneficial.
24 inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Luke 9:23 says, he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. For whosoever will save his life shall lose it. But whosoever shall lose his life for my sake, the same shall save it.
Amen.
But my point is that in taking that yoke of Jesus,
Kwa kuchukua ile nira ya Yesu,
that yoke was, hallelujah, his sacrifice that he made for the sins of the world.
ile ilikuwa ni sadaka yake aliyefanya pale msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
He's not going to do something, tell you to do something that he would not do himself.
Hata tuambia tufanye kitu ambacho yeye hakupitia.
For he bareth the infirmities of the world,
Manake alibeba mateso na magonjwa na shida zote za ulimwengu na kabeba msalaba.
and he carried a cross. Hallelujah.
Haleluya.
For it was written, hallelujah, and it was across his back, and he had to drag that cross.
Yaani ulikuwa ni mzigo mzito, akabidi auburuze ule mzigo msalaba.
That was the yoke that was around his neck
Yaani ile ilikuwa wakati ule ni nira, ni kama nira iliyokuwepo shingoni mwake
to come down from heaven,
kutoka mbinguni,
to be God manifested in the flesh.
akiwa Mungu amekuwa katika mwili
Hallelujah. To proclaim the day of the Lord,
kuitangaza siku ya Bwana, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kuondoa mapepo, kuhubiri Injili, neno la Mungu.
to heal the sick, raise the dead, cast out devils, to preach the word. Hallelujah.
Haleluya.
What they looked to accuse him out of his mouth.
Walitafuta jinsi ya kumshtaki kila anachosema.
They looked for anything out of his mouth to accuse him of, to kill him.
Walitafuta kila kitu sababu ya kumuua na kumfuruharibia.
But he said, thus says the Lord.
Alisema hivi asema Bwana, akaongea neno la Mungu.
And he spoke the word. And that hallelujah, the Hebrew definition of the Torah, a burden.
Yaani ndio tunaona tafsiri ya Kiyahudi kuhusu Torah.
Everything he did, it came with a burden.
Kila alichofanya kilikuja na mzigo, kilikuja na gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything that he, hallelujah, that he illustrated,
Kila alichoelezea
it came with a burden.
kilikuja na mzigo.
So he bore the sins of the world. He was beaten. He was spat on. Hallelujah. He was cursed.
Alipitia mateso na fadhaha yote haya kwa ajili ya kuondoa dhambi za ulimwengu.
And in the process of doing that, he carried his cross as far as he could, but he couldn't carry it but so much without breaking down.
Samahani. Yaani aliubeba muda mrefu, asingebeba mbali bila kuelemewa.
That flesh was breaking down.
Yaani mwili na ulianza kuchoka.
And it got to the point that he had to pause with carrying that cross.
Ikafikia wakati ilibidi apumzike kidogo.
And one Simon, a Cyrenian, he was compelled to carry Christ's cross the rest of the way to Calvary.
Simon tunakumbuka. Naamini yule Simon alilazimishwa, alishurutishwa kumsaidia yule msalaba.
God is compelled, hallelujah, to help you carry your cross.
Mungu ametushauri hapa, ametuelekeza tubebe msalaba.
All you have to do is come.
Yaani twende kwake, tubebe, utakuwa mwepesi.
First of all, you got to want to have a cross to carry.
Kwanza inabidi uone, yaani msalaba upo.
And to have a cross to carry, you got to want Jesus.
Kubali kubeba, na ukiweza kutaka kuweza kubeba, mkubali Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Come to Jesus, and he'll give you life.
Njoo kwa Yesu. Atakupa uhai, uzima wa milele.
Come to Jesus, and he'll give you peace.
Atakupa amani.
Come to Jesus, and he'll give you joy.
Njoo kwa Yesu, atakupa furaha.
Come to Jesus, and he'll give you life eternal.
Njoo kwa Yesu, atakupa uzima wa milele.
You don't have to die in your sin, but you can live forever.
Huna haja ya kufa kwenye dhambi zako, unaweza ukaishi milele.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. So that yoke, hallelujah, that natural yoke, talk about what they use to pull weight, animals pulling weight around their neck.
Nira hiyo, nira hiyo tuna
Hallelujah. But what was around the Lord's neck was the burden, the sins of the world,
Haleluya. Tunajua kile kilichokuwa kwenye shingo ya Bwana Yesu ni dhambi za ulimwengu,
the suffering that he endured in his body, hallelujah, for our sins,
mateso aliyopitia kwa ajili ya dhambi zetu,
and the blood that was shed for our sin, for the remission of sin, the taking away of sin.
na damu ile aliyomwaga kwa ajili ya ondoleo ya dhambi.
Hallelujah. He said, take my yoke upon you
Alisema tuchukue nira yetu,
and learn of me.
tujifunze kutoka kwake.
The people perish for lack of knowledge.
Unajua watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
People will read a magazine.
Watu wasoma magazeti, wataangalia TV masaa na masaa,
They will sit there and watch TV for hours. They will take the advice of strangers.
watapokea ushauri wa watu wasiowajua.
But here the Lord saying, and learn of me.
Hapa tunaambiwa, anatuambia tujifunze kutoka kwake.
How many are that are burdened down today
Wengi wangapi wana mizigo leo, wanamtafuta Bwana kwa ajili ya majibu, kwa msaada.
are seeking the Lord for help? Is Jesus in your life?
Je, Yesu yuko kwenye maisha yako?
Do you believe in Jesus?
Unamwamini Yesu akusaidie?
Have you tried Jesus?
Umemjaribu Yesu kijani kwa kumaanisha kabisa, sio kijuujuu tu.
It's many that even in that day they say, well, he saved others. Why can't he save himself? He said he Christ.
Kuna wakati ule hata kuna waliomdhihaki kwamba amewaokoa wengine, amewasaidia wengine, mbona ameshindwa kujisaidia?
It's many that just don't believe.
Wengi tu hawana imani.
And it's God described unbelief as being evil.
Mungu alishasema kutokuamini ni uovu.
And anything that's evil is a sin.
Na chochote tunajua kitu chochote kiovu ni dhambi.
So we have to be careful.
Inabidi tuwe waangalifu.
He said, learn. You're inexcusable, oh man, that you don't know Jesus.
Amesema yani hatuna sababu leo, siku ya leo, mtu kusema hamjui Yesu.
Because right now, this gospel is being preached throughout the whole world.
Kwa maana sasa hivi injili hii inahubiriwa ulimwengu mzima.
People make jokes about Christians.
Watu wanawatania Wakristo, wanawadhihaki.
But everybody knows that a Christian is a child, is a disciple of Christ, a follower of Christ.
Kila mtu anajua neno la Mungu linasema Wakristo walioamua kuwa Wakristo wanamfuata Yesu.
A Christian is Christ-like.
Wakristo wanafanana na Yesu, wanajitahidi tabia zao zifanane na Yesu.
So, oh, hallelujah, I want to be like Jesus.
Anasema angependa kuwa Yesu.
Amen. He said, and learn of me. He said, for I am meek and lowly in heart.
Kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
And to be meek, to be meek and to be lowly in heart. To be meek is to be gentle, to be patient.
Kuwa mnyenyekevu ni kuwa mpole na mvumilivu, mwenye subira.
Say that. To tolerate suffering without being annoyed. To tolerate suffering.
Yaani unakuta anavumilia mateso bila kukasirika, kuwa na hasira,
What do you mean by tolerate suffering? To be able to take
kuweza kuvumilia.
it. God said, gird up your loins like a man.
Mungu amesema yani jiwekee, funga mkanda kama mwanaume aliye imara.
God encouraged Joshua to be strong, for I'm with you.
Mungu alimwambia Yoshua awe na nguvu, alimpa moyo.
Children of God, God is with us.
Watu wa Mungu, Mungu yuko nasi.
For he promised he will never leave us nor forsake us.
Alituahidi hata tuache, hata tupungukia.
He promised that he will fight our battles, that he will give us the desires of our heart.
Alituahidi atapambana, atatupigania, atatupa haja za moyo wetu.
Hallelujah.
Haleluya!
If God be for you, who could be against you?
Kama Mungu yuko upande wako, nani yuko kinyume na wewe?
But to be meek is to be able to suffer without being annoyed or being anxious.
Yaani kuwa mnyenyekevu ni kuweza kuvumilia bila kukasirika, bila kukwazika,
Endure hardness as a good soldier for Christ.
na kuwafanya hivyo kama askari mwema kabisa imara wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
So we're able to be meek.
Tunaweza kuwa wanyenyekevu.
Say, I want to be like Jesus. I want to be meek. I want to be patient.
Tupende kuwa kama Yesu, wanyenyekevu, wavumilivu, wapole.
As a saint, I want to be gentle. I want to be able to take the pain.
Tunavumilia mateso bila kukwazika, kwa unyenyekevu.
Hallelujah. You can do that if you come to Jesus.
Utaweza kama kuja kwa Yesu. Sio kwamba uwe mjinga uonewe, hapana.
Because he is the Prince of, hallelujah.
Unajua atakuja kupigania tu, atakupa jibu.
He is the Prince of Peace.
Yeye ni mfalme wa amani.
And he said, my peace I leave with you.
Alituachia amani, amani alituachia, anatuachia.
And being lonely in heart, he said, I'm humble.
Mnyenyekevu wa moyo.
I'm humble in manner and in spirit. We're humble.
Sisi tunajitahidi kuwa wanyenyekevu kwa mwili na kiroho.
He said, behold, I bring you forth as lambs before wolves.
Ni sasa tu ni kondoo, alituambia tunakuwa kama wakati mwingine ni kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Being meek, being humble.
Usiwe na wasiwasi, tayari kuwa mnyenyekevu.
Jesus, hallelujah.
Anakupigania, huoni tu anakupigania.
He took a child and put on his lap
Alimchukua mtoto akambeba miguuni mwake,
and told his disciples, he said, see this child?
akasema, mnaona mtoto huyu,
If you don't humble yourself as this child,
msiponyenyekeza kama mtoto huyu hamtaingia ufalme wa mbinguni, hamtakuwa wafuasi wake Yesu.
you cannot enter the kingdom of God. You can't be my disciple. It goes to show how a child should be.
Tumepewa mfano, tunajua mtoto ambavyo anakuaga.
But a lot of children are influenced to a whole lot of grown-up things, hallelujah,
Siku hizi watoto wengi wanashawishika na mambo ya watu wazima, inasikitisha.
that destroys their innocence.
Inaharibu ule unani wao, yani usafi wao, kukosa dhambi kwao.
That's the work of the devil.
Hiyo ni kazi ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord is saying that I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your soul.
Tulinde watoto wetu. Anasema mimi ni mnyenyekevu na mtapata amani na utulivu moyoni mwenu.
Hallelujah. Resting, hallelujah.
Haleluya.
Being able to rest in Jesus.
Kuweza kutulia katika Bwana.
Can you say it is well with my soul?
Unaweza kusema ni amani rohoni mwangu,
Hallelujah. Having the Holy Ghost, he said, hallelujah, rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life.
kufurahi kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hallelujah. Things may not be going as well as they should be going.
Mambo yanaweza kawa hayaendi kama unavyotegemea, hayaendi vizuri kwa maisha yako.
There's some burdens.
Kuna mizigo, kila mtu ana mizigo, hata sisi tuna mizigo, kuna maumivu,
There's some pain. But I have joy in knowing that my Savior lives.
lakini tuna furaha ya kujua kwamba Yesu wangu, Mungu wangu yuko hai,
He said, because he lived, I can face tomorrow.
na kwa sababu yuko hai, kuna mwimbo uliandikwa, kesho ninaweza nikaiangalia kesho bila kuwa na hofu.
All pain is gone. For I know he holds my future.
Maumivu yameondoka, ninajua yuko na maisha yangu ya baadaye ameyashikilia.
Life is worth living because he lives.
Maisha yamekuwa na thamani ya kuishi kwa sababu yeye yuko hai.
Hallelujah. And where do he live?
Haleluya. Anaishi wapi?
He lives in me.
Anaishi ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
The temple of God is in me.
Hekalu la Roho Mtakatifu liko ndani yangu. Haleluya. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Yes God.
And these are not tears of pain,
Haleluya. Hayo sio maumivu ya machozi ya maumivu.
but you should have tears of joy
Uwe na machozi ya furaha
and with a blessed assurance
na yani ile tumaini,
to say, it is well with my soul.
kusema ni amani rohoni mwangu. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Yes God. Hallelujah.
You should be able to rejoice in that.
Lazima ufurahi katika Bwana katika hilo,
Out of all the people in the world, you should be able to say, he chose me.
katika watu wote duniani hapa useme yani eti amenichagua mimi, amenichagua mimi, ameniokoa mimi.
He chose me. He saved me.
Thank you Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes God. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes Jesus. Yes God.
Because without faith, it's impossible to please God.
Hallelujah. Kwa maana bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Thank you Lord.
Verse 30.
Mstari wa 30
For my yoke is easy
amesema yeye nira yake ni nyepesi.
and my burdens is light.
Haleluya. Na mzigo wake ni mwepesi.
We're not talking about past tense.
Mzigo wake mwepesi. Ni
We're talking about present tense. Is.
sasa hivi, sasa hivi.
Is right now.
Ni sasa hivi. Nira nyepesi.
My yoke, my burdens, my troubles, those things that I bore, that is easy.
Shida zote tulizo nazo ni mepesi. Thank you God, Jesus.
I can take this.
Naweza kuvumilia
This Corona 19, I can take this.
corona, tunaweza tukaivumilia, tukaibeba, tukavuka.
My finances ain't the best, but I can take this.
Unakuta saa nyingine kuna changamoto kwenye hali ya pesa, tunavuka.
Because I know that God will provide my every need.
Tunajua Mungu atakutana mahitaji yangu yote.
I know God will heal me of all my diseases.
Najua Mungu ataniponya magonjwa yangu yote.
I know God will fight my battles.
Kama unaumwa, kama unapitia vita, Mungu atapambana na vita vyako.
I know God will save my soul.
Mungu ataniokoa.
Because God is good.
Sa Mungu ni mwema, Mungu ana huruma, Mungu ni mkuu, na jina lake ni Yesu.
God is merciful. God is great. And his name is Jesus.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Yes God. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yeah. Asante Yesu.
Thank you.
His yoke is easy right now.
Nira yake ni laini sasa hivi.
Whatever you're going through is easy.
Chochote unachokipitia ni chepesi ukiwa na Yesu, ukijificha ndani ya Yesu, ukijitahidi kufanana na Yesu na tabia zake.
In being Christ-like, in being a Christian. And my burdens, Jesus said, are light.
Na mizigo yangu ni laini,
These burdens are light.
mizigo yangu ni mepesi. Samahani.
That's why James said, when tribulation comes, leap for joy.
Ndio maana Yakobo alisema changamoto zinazokuja furahi, vishawishi vinavyokuja furahi.
Jesus said the same thing, leap for joy. Huh?
Haida, sio kama unafurahi kwamba unavikataa, vipo, ila unachukua wepesi katika Yesu.
Apostle, thank you, Jesus. Apostle Paul said, I rejoice in my infirmities.
Mtumishi Paulo alisema anafurahia katika magonjwa yake,
He called his infirmities, his burdens, light affliction.
aliziita yani ni changamoto nyepesi.
It's time that I have a little arthritis in my body and I'll be wrecked down with pain. And they always ask you, the doctors, what is your pain level?
Haleluya. Kuna wakati hii nani rheumatism inamsumbua kwenye mifupa, wanamuuliza namba gani maumivu yako yako namba gani?
A lot of us are dealing with pain levels well over 7 and 8.
Wengi tuna maumivu juu ya 7, 8, chini ya 10,
But you know what? They are light afflictions.
lakini ni changamoto nyepesi,
You know why? Because trouble don't last always.
kwa sababu changamoto huwa hazidumu milele.
Weeping may endure for a night, but joy come in the morning.
Mateso yanaweza kaendelea kwa usiku mmoja, furaha inakuja asubuhi. Thank you Jesus.
God left me peace.
Mungu ametupatia amani, ametupa furaha.
God left me joy. Lord, God left me peace and joy in the Holy Ghost.
Mungu amenipa furaha, amani katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
Hallelujah. He don't have no respect of person.
Haleluya. Hana upendeleo na mtu.
What he do for one, he'll do for all.
Anapomtendea mmoja anamtendea mwingine. Thank you Jesus.
I want you to turn to John
Twende Yohana 6.
6:32, verse 32 through 36.
Yohana 6:32. 32. Read.
Yes, I want you to read in Swahili.
Nitasoma katika jina la Bwana. Haleluya. Thank you Jesus. Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kukuupa ulimwengu uzima. Continue till the end. Just one at a time.
30 down to 36, please.
Okay. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Thank you Jesus.
Hallelujah. See, here in this verse, Jesus, I'm going to read 32, John 6 and 32 through 36. It says, and Jesus said, verily, verily, I say unto you. That means truly, truly, I say unto you, Moses did give you, he gave you the bread.
Amen.
He gave you not that bread from heaven, but my Father giveth you the true bread from heaven.
Yeah.
Then he says in 33, for the bread of God is he which cometh down from heaven and giveth life unto the world.
Right.
Then said they unto him, Lord, evermore give us this bread.
Amen.
And Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst.
Right.
But I say unto you that ye also have seen me
Yes.
and believe not. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus saying in the 35th verse, I am the bread of life.
Yesu alisema mstari wa 35, akasema yeye ndiyo chakula cha uzima.
They said, give us this bread
Tunavyoomba atupe mkate wetu.
that come down from heaven.
Samahani, walipomuomba tupe chakula hiki kutoka mbinguni.
Remember, in the wilderness, they ate manna from heaven,
Kumbuka kule nyikani walikula mana kutoka mbinguni, ambayo kilikuwa na hicho chakula cha malaika.
which is called angel food. He said, my Father giveth you that true bread from heaven.
Akawaambia, baba yangu anawapa chakula kile kutoka mbinguni.
But he said, I come down. He said, for the bread of God, he said, the bread of God which is come down from heaven, which is he, Jesus.
Haleluya. Yaani yeye mwenyewe ndiye chakula kilichotoka mbinguni.
Give life unto the world.
Anatoa kuupa uzima ulimwengu mzima.
So naturally, they didn't really understand, but they said, Lord, give us this bread.
Kimwili hawakuelewa, ndio maana wakaanza kuomba tupe chakula hiki.
And Jesus spoke plain.
Yeye akabidi awaambie waziwazi,
He said, I am the bread of life.
mimi ndimi chakula cha uzima.
He that cometh unto me shall never hunger.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
See, you need to come to Jesus.
Inabidi tuende tuje kwa Yesu.
He that hunger and thirst after righteousness shall be filled.
Tumeambiwa yule mwenye kiu ya haki atajazwa.
Do you have a hunger for the word of God?
Je, una kiu ya neno la Mungu? Yaani Mungu akupe amani, akupe utulivu.
Do you have a hunger for the bread of life?
Una kiu ya chakula cha uzima?
The word of God is the bread of life.
Neno la Mungu ndiyo chakula cha uzima.
The Lord said, I come that you may have life and have it more abundant.
Bwana amesema anakuja ili tuwe na uzima wa milele.
But to get life, to receive life, you got to come to Jesus.
Lakini kupokea uzima lazima uje kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says here that he said, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger. You will never hunger.
Hautakaa uwe na njaa.
David said, I was once young,
Daudi alisema yeye alikuwa kuna wakati alikuwa kijana, sasa ni mzee.
but now I'm old. I never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread, nor his children begging bread.
Hajawahi kuona mwenye haki ametengwa, ameachwa, wala watoto wake wanaomba mkate.
He said, I was young, but now I'm old.
Yes God.
Huh?
Hallelujah.
He said, I never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread.
Yes God.
God will make a way.
Mungu atakutengenezea njia.
If he ever sent a raven to feed you like he did the prophet, he'll do it.
Yaani kibidi atume ndege akulishe kama mtumishi wake, nadhani kwenye Agano la Kale.
When Hagar was in the desert after hallelujah, Abraham had put her on a mule, and Ishmael, and sent them packing,
Ataku. Unakumbuka nani Hagai alipopelekwa na Ishmaeli nani jangwani?
she called unto the Lord,
Aliitia jina la Bwana.
fearing the death of Ishmael in all that desert.
Akaweza akawalisha.
And God gave waters of springs of water.
Akatoa hata chemchemi za maji.
And God made Ishmael, hallelujah, a great nation.
Na Mungu akafanya Ishmaeli ikawa ni taifa kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That they were, he being the seed of Abraham, were able to prosper.
Yeah, alibarikiwa akiwa ni mbegu ya Abrahamu.
What God told Sarah, why you laughing?
Mungu akamuuliza Sara, kwa nini unacheka Sara?
Huh? I didn't laugh. I heard you laugh.
Akasema kwa nini? Sikasema sikucheka.
And you shall have a son, and his name shall be Isaac.
Nilisikia unacheka. Akasema utazaa mtoto ataitwa Isaka.
God named him, just like God named you.
Mungu alimpa jina. Kama vile Mungu amekupa wewe jina. Unadhani wazazi wako wamekupa jina?
Sometimes the parents take it upon themselves to make up a name.
Saa nyingine wazazi wanajitungia jina.
But you know what? Those that seek the biblical, the spiritual name of their child,
Lakini wazazi wanaotafuta majina ya kibibilia ya watoto wao,
I believe God will speak into their ear
naamini Mungu atazungumza kwenye masikio yao kwamba amekubali.
his approval. Hallelujah.
Yes, haleluya.
And that child will be blessed.
Na huyo mtoto atabarikiwa. Lakini usijali hata kama umepewa jina sikujua, sikuoni, wewe libariki, Mungu atakubariki.
Hallelujah. So the Lord said, he said, they that come to me, they shall never hunger.
Mfuate Yesu. Wale wanaokuja kwake hawatasikia njaa,
And they that believe on me shall never thirst.
na wale wanaomwamini hawatasikia kiu.
Like I said, he that hunger and thirst after righteousness,
Wale wenye kiu ya haki utajazwa.
you shall be filled. And out of your belly shall flow rivers of water
Yesu, shike Yesu. Yaani ndani ya tumbo lako itakuwa chemchemi za uzima.
unto eternal life.
Huko ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya! Utashangaa. Ni ukweli, tunaongea kitu cha ukweli.
In order to come to Jesus,
Na tunapoita kuja kwa Yesu,
you must make an initiative.
ili uje kwa Yesu lazima ujitume.
What is initiative?
Kujituma maana yake nini?
The power or opportunity
Nguvu au fursa, nafasi ya kutenda
to act or to take charge
au kuchukua mamlaka kabla wengine hawajachukua hayo mamlaka na kutenda hayo.
before others do. To be able to act or take charge or take advantage of an opportunity
Kuweza kuchukua, yani kujituma
over a matter or over your own life.
juu ya swala fulani au maisha yako.
Take the initiative to come to Jesus.
Chukua mamlaka, chukua, jitume kuja kwa Yesu mwenyewe,
And he will empower you with the Holy Ghost.
na atakupa nguvu na Roho Mtakatifu.
And having the Spirit of God, hallelujah, it not only have opportunity, but it have benefits.
Yaani kuwa na Roho wa Mungu kuna fursa nyingi na kuna faida zake nyingi.
As I mentioned, joy, peace, love, spiritual gifts.
Furaha, amani, upendo, na ni talanta, vipaji vya Roho Mtakatifu vya kiroho, Roho wa Mungu, uzima wa milele,
Hallelujah. The Spirit of God, eternal life, that you will live forever.
utaishi milele,
Hallelujah. And there are much more.
na kuna mengi zaidi.
You are heir to Christ.
Yaani unakuwa ni mrithi wa Kristo.
You are of a royal priesthood, a peculiar people, to show forth the praises of God.
Wewe unakuwa ni uzao wa kifalme, mtu tofauti. Haleluya, unayeonesha sifa za Mungu. Haleluya.
Don't you know that your body is a temple of the Holy Ghost where God dwells?
Hujui kwamba miili yenu ni hekalu za Roho Mtakatifu ambayo Yesu Mungu anaishi ndani hii humo.
Don't you know that the saints will judge the world and angels?
Hujui kwamba watakatifu, Biblia imesema tutahukumu malaika.
There's a crown for Christ.
Kuna taji la Kristo
And God got a crown for you.
na Mungu ana taji kwa ajili yako.
And as he changed Saul's name to Paul,
Aliyobadilisha jina la Sauli likawa Paulo,
hallelujah, you got a new name.
una jina jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, God, for being sealed unto the day of redemption.
Thank you Jesus. Asante kwa kupakwa ile alama chapa ya milele ya uzima wa milele.
The king, he'll write a document and he'll put a seal on it.
Mfalme alikuwaga anaandika taarifa fulani, barua fulani, anaweka muhuri.
Having the Holy Ghost is God's seal of approval.
Kuwa na Roho Mtakatifu ni ile kupigwa chapa ya Roho Mtakatifu ya Mungu kwamba wewe ni wake.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Ndio maana kila unapoenda utajulikana. Haleluya.
So those burdens that the man and woman of God have of the Torah, the law, we don't live under the law. Because if we live under the law, we've fallen from grace. But by grace ye are saved through Christ Jesus, by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Being born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupigwa ile chapa ni kwa ajili ya uzima wa milele katika wokovu.
We still have to, when they talk about that yoke of Christ,
Yaani ule nira ya Kristo.
we have to bear that burden.
Inabidi tubebe ule mzigo tuliopewa. Kila mtu kapewa wa kwake.
We have to, God, the burden that we have to give is the Great Commission of God.
Kila mtu. Aha, ile mzigo mkuu kuliko yote ni kupeleka injili ya Kristo.
To go out in all the world and preach the gospel
Kwenda ulimwenguni kote na kuhubiri injili kwa kila aliye hai, kila kiumbe.
to every creature. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, which is Jesus.
Wabatizwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu.
He's all that in one.
Yeye ni yote hayo na zaidi.
He testified himself, me and my Father are one.
Ameshasema yeye na Baba ni mmoja.
And we are one in him, being his church.
Na sisi yeye ni, yani ni, sisi wote ni wamoja na yeye katika Kristo kama kanisa.
And he is the chief shepherd,
Na yeye ni mchungaji mkuu Kristo Yesu.
Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
The stone which the builders rejected
Jiwe ambalo wajengaji wale walilikataa
has become the chief cornerstone,
ndio limekuwa jiwe muhimu kabisa la pembeni kwenye msingi, ambaye ni Kristo.
which is Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to, hallelujah, and then we'll conclude our message.
Tutamalizia na
Let's go to Revelations
kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22,
22, read verse 16 and 17.
16 na 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo, naye asikiaye na asemaye njoo, yeye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
He say in Revelations 22 and 16, I, Jesus, sent mine angel to testify unto you these things in the churches.
Right.
I am the root and offspring of David, and the bright and morning star. And this 17th verse is a focus verse here.
Yes.
It says, and the Spirit and the bride say, come. The Spirit, hallelujah.
Hallelujah.
The Spirit of God, the Holy Ghost, the bride, the church.
Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, bibi harusi ambayo ni kanisa.
God's church is his bride.
Amina.
He's coming back for his bride.
Anakuja kwa ajili ya bibi yake, bibi harusi ambaye ni kanisa.
He's coming back for a church without spot or blemish.
Kanisa tumeambiwa ambalo halina mawaa.
Keep yourself from idols, little children.
Jichunge, jichunge na ibada za sanamu.
Be ready when the bridegroom come.
Kuwa tayari, tuwe tayari anapokuja bwana harusi ambaye ni Bwana Yesu.
Hallelujah. Jesus is coming soon.
Yesu anakuja karibuni.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, come,
Amesema njoo,
and let him that heareth say, come.
naye asikiaye aseme njoo.
You know, at the end it says, in the hallelujah, in the 20th verse, it said, and he shall testify of these things, surely I come quickly.
Mstari wa 20 unasema yeye mwenye kuyashuhudia haya asema naam, naja upesi.
In the scriptures, I know it said, he's saying, come Lord, come, come Lord, come now, come quickly.
Katika maandishi andiko nasema njoo Bwana Yesu.
We, even all creation worship God.
Unaona hata uumbaji wote unamsifu Bwana, unamwabudu Bwana.
Even the trees clap their hands.
Hata miti unaona kama inapiga makofi.
I didn't know the trees had hands until I read the Word of God.
Hakujua miti ina mikono mpaka aliposoma kwenye neno la Mungu.
Let everything that have breath praise the Lord.
Imeandikwa hivyo. Ndio maana tunasema kila kilicho na uhai kimsifu Bwana.
So the Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi wanasema njoo.
Let him that heareth say, come.
Yule asikiaye anasema aseme njoo.
And let him that athirst, that is thirsty, come.
Naye mwenye kiu aje na aje.
And whosoever will, let him take the water of life freely.
Na yeye atakaye na ayatwae maji na ya uzima bure.
My brother and sister, salvation is free.
Ndugu zangu, wokovu ni bure.
Whosoever will, let him come.
Yoyote yule anayependa kuja na aje.
Let him come.
Na aje.
For the word of God says that if he be righteous, let him be righteous.
Neno la Mungu linasema ambaye kama yuko mwenye haki na awe mwenye haki, anayekuwa mtakatifu na awe mtakatifu,
If he be holy, let him be holy. If he be filthy, let him be filthy.
anayekuwa mchafu na awe mchafu. Neno la Mungu limesema
It is God's will that all come to the knowledge of the truth.
ni mapenzi ya Mungu kila mtu wajue ukweli wa Injili.
It is God's will that all be saved.
Ni mapenzi ya Mungu kila mtu aokolewe.
So God, when it comes down to partaking of God's word, partaking of God's will,
Inapokuja katika kutenda mapenzi ya Mungu,
when it comes down to making an initiative to come to Jesus,
inapokuja katika kujituma kuja kwa Yesu,
if you take one step, God will take two.
ukichukua hatua moja kumwelekea, anachukua mbili kuja kwako.
He makes it clear that he's at the door, he's standing, he's waiting.
Alishatuambia yuko kwenye mlango na anagonga.
And if any man knock,
Yoyote anayegonga,
and you knock with sincerity, you knock with repentance, hallelujah, not because you want to be saved,
unagonga kwa kumaanisha, unagonga kwa kutubu, unagonga kwa sababu unataka uokolewe, atakuruhusu utaingia.
he will let you in. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I just want to hit one other point before we conclude our lesson.
Na tutasema pointi moja tutamaliza.
You know, the disciples, hallelujah, when it comes to the word take,
Inapokuja kwenye neno la kuchukua, kutwaa,
it's something that you reach for and that you hold.
ni kitu ambacho inabidi unakichukua, unakishika.
The songwriter said, hold to God's unchanging hand.
Kuna mwimbo unasema shikilia mkono wa Mungu usiobadilika. Kuna wimbo tunaimbaga.
The woman that had the issue of blood for 12 years
Yule mwanamama aliyekuwa na shida kutokwa damu miaka yote ile 12, alitumia pesa zake zote,
spent all her money. Spent all her money. Went to doctors, doctors couldn't help her.
kaenda kwa madokta mbalimbali, hakuweza kumsaidia.
But Jesus was in town.
Yesu alikuwa amekuja kwenye mji ule,
And the woman made in her mind
na yule mama akaamua,
that if I could just touch the hem of his garment,
nikigusa tu upindo wa nguo yake nitafanywa, nitaponywa, nitakuwa kamili.
I will be made whole. And lo and behold, she touched him.
Akagusa,
And hallelujah, her blood issue was gone.
na ile tatizo la damu likakatika wakati ule, baada ya kuteseka miaka yote ile 12.
After suffering for 12 years. Hallelujah, just one touch of the master.
Yaani kugusa mara moja tu.
She took the time. She went over and she had taken hold of Christ.
Yaani alijituma kwenda kumgusa Yesu.
A lot of us need to take hold to the Word of God.
Wengi tunatakiwa tujitume, tushike neno la Mungu.
And in taking hold of the Word of God,
Hata kama umeshaokoka, unaposhika neno la Mungu
hallelujah, and feasting on the bread of life,
na kula kile chakula cha uzima,
you will attain life.
utapata uhai, uzima wa milele.
You will have fellowship with God.
Utakuwa na ushirika na Mungu.
You will know how it is to be holy.
Utaelewa maana yake nini kuwa mtakatifu,
And you will know who Jesus is.
na utajua Yesu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
To be able to take hold
Kuweza kutwaa
And God, you know, we ask of God. God said, ask. Anything that you ask of God, he will do it.
chochote kile unachomuomba Mungu atakutendea.
But it comes a time that you being a child of God, an heir of God,
Unafika wakati unapokuwa ni mtoto wa Mungu, mrithi wa Mungu,
God will allow you to take because you're an heir.
Mungu atakuruhusu kutwaa kwa sababu wewe ni mrithi.
Because remember, on the Sabbath day, the disciples, they ate up the corn in the field
Kumbuka wakati wa Sabato walichukua nani, walivuna mahindi, walichuma mahindi kwa sababu walikuwa wana njaa.
because they were hungry. And they were being rebuked by the priest saying they do this on the Sabbath day, it's unlawful.
Wakakemewa na makuhani kwamba walikosea ile amri.
And they said, Jesus said, remember when David went and ate of the showbread in the temple?
Yesu akawakumbusha Daudi alipokula mkate ule hekaluni wa makuhani.
You forget the scriptures. Huh? But God didn't do anything. God didn't punish David or the men that did that where it was meant for the priest.
Mungu aliwakumbusha, Yesu aliwakumbusha Mungu akumuadhibu Daudi kwamba alikula mkate wa makuhani.
And you remember, here it is in Holy Communion where he said, take, eat. This is my body, which is broken for you.
Akawakumbusha katika komunio takatifu, tunaambiwa tutwae mwili wake uliopondeka kwa ajili yetu.
As often as you do it, do it in remembrance of me.
Tufanye hivyo kama kwa kumbukumbu, kumkumbuka.
Huh? Take it. He said, take my yoke upon you and learn of me.
Tupokee, tuchukue, tutwae. Tuchukue nira yake na tujifunze kutoka kwake.
Take. Take. God is saying, take. I'm here for you.
Mungu anatuambia tutwae.
Just all you have to do is take me.
Tunachotakiwa ni kumtwaa Kristo.
But he said in the scriptures, you see me, but you don't believe.
Na ameshasema kwenye mstari Ufunuo, kuna ambao watamuona, watamsikia, hawatataka kumtwaa, kumpokea.
Blessed are those that believe and have not seen.
Wamebarikiwa wale wanaoamini na wajamuona.
And he said, this take, and he took the cup. He took the cup.
Alichukua kikombe
And he said, this is the New Testament in my blood.
akasema hii
The New Testament.
ni injili mpya katika damu yangu.
And he said, drink all of it.
Akasema kunyweni yote
He said, and in doing so, he says, for the remission, the taking away of sin.
kwa ondoleo la dhambi.
It's things that God will allow.
Kuna mambo ambayo Mungu ataruhusu.
But when God speak to you and say, take,
Mungu akikuruhusu akakwambia twaa, chukua, nenda.
when God say go, when God say wait, whatever God say,
Akisema subiri, akikwambia nyamaza, ongea, fanya hivyo, tii ili ubarikiwe.
do it and be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
But as many won't take,
Wengi hawatii, hawatwai, hawamtafuti.
as many that won't seek him. There are many that don't believe in him.
Kuna wengi wengine hawamwamini,
And they're missing heaven. They're missing their blessing.
wanakosa baraka zao.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
That's the lesson for today.
Ndio somo la leo. Haleluya.
I pray that someone was encouraged.
Anaombea kuna mtu ametiwa moyo.
The plan of salvation is simple.
Mpango wa wokovu ni rahisi sana.
On the day of Pentecost, when you read, hallelujah, the second chapter of Acts,
Ukisoma Matendo ya Mitume 2,
with words of exhortation,
kwa maneno haya ya kupa moyo, kuwapa moyo,
Peter said that this same Jesus who you crucified,
Petro alisema huyu Yesu mliyomsulubu
God made both Lord and Christ.
Mungu amemfanya kuwa Yesu ni Bwana na ni Mungu.
And they were pricked in their heart. And they said, what must we do to be saved?
Wakaguswa, wakauliza tufanye nini tuokolewe?
And Peter said in Acts 2:38, to repent and be baptized, every one of you,
Petro akasema Matendo ya Mitume 2:38, mbatizwe, mtubu, mbatizwe
in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, for the taking away of your sins.
kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi.
And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Na mtapokea Roho Mtakatifu.
The precious gift of the Holy Ghost. The Spirit of God is precious.
Zawadi takatifu ya thamani ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
For the promises unto you and your children, and so many the Lord God should call afar off.
Ahadi hii ni kwa ajili yenu na uzao wenu na wengi ambao Mungu atawaita kutoka mbali.
And with other words, he said, save yourself from this untoward generation.
Na maneno mengi ya kuwapa moyo, akamwambia jiotaini mjiokoe.
My brothers and sisters, take the initiative to save yourself.
Ndugu zangu, jitume, jiokoe roho yako.
And how do you do that? By coming to Jesus.
Unafanya hivyo kwa kuja kwa Yesu.
That concludes our message for today.
Hiyo ni somo la limekwisha la leo.
God bless you all.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you and keep you.
Mungu awabariki na watunze.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Ni amani ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi siku ya leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amina. Thank you Jesus. Hallelujah.